Bwana harusi, yani kuoana muoane nyie, karaha mtupesie,
Lakini sio uongo.
Eti.
hatukai tukala chakula tukashiba, tukiingia chooni tumeshika kopo tu tuanze kuchamba odi mchango. Mtupumzishe bwana.
Lakini sio vizuri.
Niache mie.
Maana harusi za siku hizi dada zinatutoa kamasi. Ha! Hey! Usiombe kutane na bwana harusi njiani, mama unakimbiwa utasema umeona nyoka. Maana hilo nduki lake mama la mshike mshike. Kitu gani? Sasa hivi ukitaka ubaya babu, tangaza unataka kuoa. Urafiki wote unakwisha. Andaa ndoa dada, ukitaka kuandaa ndoa mama, umeutafuta ubaya wewe, umeutafuta uadui wewe. Jamani, he, mbona mambo yamekuwa mengi?
Cha kumsaidia huyu bwana, kavue kiatu chako cha usinipite mokozi upumzike.
Kiatu gani?
Usinipite mokozi.
Sijakupenda kwa kweli hata kidogo.
He, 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 he. Maana nafsi zetu zimekuwa hea hea. Ukiuliza kuna mtu anaoa, ukiuliza kuna mtu anaoa. Hey.
Na dada yake anamsaidia kukusanya michango na kutana naye kila kona, amebebelea mkoba kama mwalimu wa vikoba.
Ndio maana wanakimbiwa. Watu wanataka kuvunjika miguu, watu wanataka kuvunja viuno. Ah.
Na kitu gani mtu mzima kama yule kupita barabarani anatia huruma, anatembea kama anajifunza kuogelea bichi jamani. Yuko kikachoka. Hivi kweli ukaende kuwaombe mchango watu laki moja?
He. Unaambiwa na hao wapelekewa kadi sasa. Wamechoka. Maana wako makini dada, mtu akienda akirudi anachungulia tarehe ya siku ya harusi. Mama akigundua tarehe inakaribia kufika, awe na umwambie na mgonjwa mkulanga.
Kisukari kinapanda.
Watu wana mitihani. Sasa usiombe upate buku lako utie bando. Washa data mama we. Wanavyojua kutiririka. Unaungwa magrupu hayo. Unajiuza au Maimuna nimemuona wapi?
Wapi, lini, saa ngapi?
Hey, watatua.
Wanatua kwenye zile message mwishoni pale wanaandika umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, bila wewe hatuwezi kukamilisha jambo letu. Mmetumwa kuoana.
Vinahusiana nini kwanza?
Yaani moyo ulivyokuwa nakimbia nilikuwa naonea huruma pale. Ila tuacheni masiala. Unakuta saa nyingine mtaa mzima kuna watu wanaolewa, wengine wanaoa. Unapewa kadi 17 na kila kadi moja unaambiwa kima cha chini laki. Shilingi ngapi hiyo? 1,700,000. Hivi kwa staili watacha kukimbiwa? Hata kama ningekuwa misho gangu ningekimbia. Hilo yule mzee naye ana roho. Yaani kumsema kote pale. Kakaa tu kakaa tu wa. Utasema kwenye miguu ale kwa super glue. Sielewi.
Kwanza alipofika pale uliona shati lake limekaa upande kama mwamvuli wa mshona kiatu.
Wewe naye una dogo.
Bibi mimi nimechoka, mimi siwezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia uko unamchunguza tu alivyovaa kuanzia juu mpaka chini.
Wewe kafika shati lipo hivi afu limepanda juu kidogo. Yaani mwamvuli usinipite mokozi.
Na viatu vyake vilikuwaje vile? Niache kidogo.
Shogangu nimekuacha.
Maana kwanza alipopigwa na kile kitu kizito, nilimuona kama kapauka.
Ila mimi nilimuonea huruma. Mwisho wa siku alikuwa yuko hivi kama mbuzi wa itima, maskini ya
Wewe
Maana kama
Mungu.
unaongea na huyu bwana anaye wa kueleweka wa kumpa hela ya kula, tuwe tukahangaike.
kapauka. Hasa vinahusiana nini jamani?
Bibi kaa utulie.
Wewe baba mjengo yupo. Wewe ungenipa kikubwa mimi ningekupa kikubwa. Wewe umenipa kidogo, unategemea kitu gani? Sasa nisikize kwa makini. 2,000 yangu hii nilokupa, nataka unipe kadi nije ukumbini. Nije kula kuku, nije kunywa bia, michelezo na waini. Kama wewe ulivyotoa shilingi 2,000 lambi lambi, ukaja kwenye msiba wa babangu ukanywa uji na maharage, si ndio? Na usiku ulikuja kwenye matanga wewe na mchumba wako mkala wali na maharage.
Dada, msiba na harusi ni vitu tofauti kabisa.
Msiba na nani kakwambia vitu viwili tofauti?
Msiba hauna taarifa wala maandalizi, lakini harusi ina taarifa na maandalizi.
Wewe nani kakwambia msiba una maandalizi? Au msiba una taarifa? Nani kakwambia habari hizo? Kungekuwa hakuna taarifa ungekuja kuzika wewe. Acha ubabaifu, muone kwanza.
Lakini sijasema hivyo, sio hivyo unavyonifikiria.
Wewe nakwambiaje? Nishakuchangia upo. Nataka umletee kadi yangu nije kumija kucheza kwetu maana mguu unaniwasha.
Kadi hazijatoka dada.
Kadi zikitoka niletee kadi yangu. Kama umeandaa shughuli, uandae shughuli hiyo shughuli kweli kweli. So tunakuja ukumbini watulisha visheti na kahawa hatutaki. Usijitilishe huruma mpaka mfano babako mzazi. Sasa ndo nakwambia, kama umepanga kufanya shughuli, fanya shughuli iwe shughuli kweli kweli. Toka tuje kula mikuku, mibia, minyama, mitelezo na waini. Muone kwanza mfupi kako mesha kahawa.
Muone kwanza. Hola.
Habari ya kwako?
Salama kaka, habari?
Mzima?
Mzima kwema.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, na mimi nasema namshukuru Mungu, nimefurahi na kukuona kabisa. Yaani unajua hata huku nilipotoka nimetaka kugongwa na gari. Yaani hapa nilipo ninatembea ninazurura, hata sielewi ninakwenda wapi na wala nifanye nini. Lakini nimekuona hapa dadangu, kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi kukutana na wewe.
Haya, kinachokuchanganya usijue unatoka wapi unaelekea wapi. Kulikoni?
Yaani wewe acha kwa kweli. Yaani mimi hapa nilipo sasa hivi ninavyokuambia, naenda kufuatilia madeni. Naenda nazurura zarura huko nafuatilia madeni, nimetoka huko nimefika katikati nataka nipige mikataa hiyo ya kona, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwa muda huu niliokutana na wewe, hata mia kipande sijapata dadangu. Hali ilivyokuwa mbaya kwangu mimi. Sisi nitakuwaje hapo sisielewi ndugu yangu. Na wategemea nyie.
Pole sana kakaangu.
Asante. Hapa nilipo sasa hivi ninavyokuambia, ukumbi nishalipia. Au sio? Na kabla yote kufanya inabidi nikusanye pesa kwanza nilipe kabla ya shughuli. Sijui umenielewa. Mziki nishampa, yule MC nishamlipa, hela kidogo kidogo nishatoa. Sijui unanielewa. Lakini hapa bado vyakula na vitu vingine bado. Sasa hivi bado wiki moja shughuli bado. Yaani wiki moja tu ndo shughuli inabidi ifanyike. Basi hapo ninavyokuambia nimefanya maombi, nimemwomba Mungu, unavyojua wewe maombi yote nimefanya lakini nimemaliza. Mungu naona kama nisikii. Nikiamka nikiamka kila siku ninavyokuambia naomba, lakini naona kila ninavyoomba ninavyokuambia ndo hoi hai sopo kabisa, hali mbaya mbaya mbaya. Yaani nashindwa sielewi, natamani hata kulia.
Sio kwamba Mungu hakusikii unavyoomba.